Sisi ndo Wanyabi.
Maisha bwana, sikwambie mtu bwana, unaweza kupata hela afu kamka asubuhi huna. Hizi zimekwenda wapi?
Ah, mwanangu Mnyabi.
Ha!
Ah, mambo ya kiboya kweli mwanangu.
Umekuja kama mshale.
Nimemind.
Nini?
Nimekutana na kimanzi kile cha pale juu mwanangu, kile kishenzi kweli na kidada chake.
Au huyo mtoto wa masikusuku?
Si ndio huyo mwanangu, eti kabeba begi na dada yake anapita katuoku hivi anaenda zao.
Wapi?
Na waita nakataa nalinga, bora angekuwa anasoma university.
Kumbe
Asoma college yeye na dada yake wote walipata D moja moja.
wapumbavu wao. Unasoma sema unapata D2, D3 ndio unaenda kusoma afu unajikuta unalinga na kati woki.
Anatandika kati woko hapa na bonge la begi. Mnyabi mwanangu, Mnyabi amenikera, nimewaita amenikatalia.
Na kile kwa kifupi kweli rafiki yangu.
Ah, kile hata kikitema mate kile mate yanafika chini yeye kama alivyo.
Inaonekana imekuuma kweli.
Ah, sema sina hata D moja mimi hapa to college imeshindwa kwenda.
Da, na kweli mwanangu soma naye college mngekuwepo wote.
Da, na risiti nakwambia ninalipata hilo lidi langu mawili naenda college napata huko huko afu sisomi nasumbua.
Ujinga ni ujinga tu. Unasoma university badala ulinge ufike U6 uko wapi? Umepata VD tatu na college pia unalingia wanaume. Pumbavu kweli.
Wakati sisi ndo wauaji, sisi ndo tunaoa.
Baba yao.
Hivi utaoa?
Ah, hiyo inategemea sasa kama akikaa vizuri nitaoa, akizingua naacha. Sisi Wanyabi.
Si Wanyabi.
Sema Mnyabi leo umekosa.
Ah, leo mmekosa Mnyabi, mmekosa demu ya college leo. Ah, hadi demu wa college kanikatalia university nitampata kweli.
Kweli.
Hili ni nuksi hili.
Kweli mwanangu, nakusikia machungu yako. Sema hii nini? Haina noma, mimi naenda kusmoke hapo nyuma.
Ah, mwanangu Mnyabi umekupata wewe na wewe unaenda. Ah, Mnyabi ufala kweli kweli.